Mnamo Oktoba 22 mwaka 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha halmashauri kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kikamteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu taifa, itikadi na uenezi wa chama hicho tawala nchini. Makonda akachukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye akateuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Mjema pia akawahi kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na nyadhifa nyingine alizowahi kuzihudumia. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye teuzi hizo, ni teuzi ambazo zikaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa kwa Watanzania, huku wengine wakimtabiria kuchukua nafasi hiyo kabla ya hata uteuzi wake haukutangazwa. Alipiga kazi kwelikweli, wacha azunguke mikoa karibia yote Tanzania na kutangaza chama kwa ustadi wa hali ya juu. Makonda ni jembe kwelikweli. Huyu hapa Paul Christian Makonda, mtu makini ambaye anafaa kuigwa na taifa hili. Kama ulikuwa haumjui vizuri Makonda, naomba nikufahamishe. Amezaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1981 katika kijiji cha Koraumije kilichopo wilaya Misungwi mkoa wa Mwanza. Jina lake halisi anaitwa Daudi Albert Bashite. Alianza darasa la kwanza mwaka 1988 katika shule ya msingi Koromije, huku akitumia majina ya Daudi Albert Bashite. Mwaka 1991 alifeli darasa la 4, akarudia mwaka 1992 alifeli tena na hivyo akahamishwa Mwanza mjini ili aweze kusoma na kupata masomo ya jioni, yani tuition. Na mwaka 1999 akahitimu darasa la saba. Kwa bahati mbaya hakuchaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya serikali. Mwaka 1997 akajiunga na kidato cha kwanza shule sekondari ya Pamba. Mwaka 2000 akahitimu kidato cha 4 na kupata daraja ya 0, yani division 0. Mwaka 2001 akatumia cheti cha ndugu Paul Christian Muyenge chenye division 3, division 3.25 kujiunga na chuo cha uvuvi Nyegezi Fishers Training Institute katika masomo ya certificate akahitimu mwaka 2002. Mwaka huo huo 2002 akatumia cheti cha ndugu Paul Christian Muyenge akajiunga na chuo cha uvuvi Mbegani kilichopo Bagamoyo kwa masomo ya diploma ya uvuvi, yani Ordinary Diploma in Master Fisherman NTA Level 6. Katika masomo hayo alifanikiwa kuhitimu mwaka 2005. Lakini mwaka 2003 alikutana na ndugu Benjamin Sitta, mtoto wa marehemu Samuel Sitta, ambaye wakati huo alikuwa meya Kinondoni, Dar es Salaam, wakawa marafiki. Mwaka 2005 baada ya kuhitimu shahada yake ya uvuvi, aliomba admission chuo cha kilimo Sokoine kusoma shahada, lakini akakosa nafasi. Baada ya kukosa nafasi, alienda kuishi nyumbani kwa marehemu Sitta akiwa kama rafiki wa Ben, mtoto wa marehemu Samuel Sitta. Kwa kuwa alitoka familia duni, mzee Sitta aliahidi kumsomesha elimu ya juu. Kama utakumbuka, alipofariki mzee Sitta, Makonda aliongea maneno kwa uchungu sana, na miongoni mwa maneno alisema kwamba amempoteza mtu muhimu sana katika maisha yake, mtu ambaye kukosa yeye asingekuwa mahali hapo alipo. Mwaka 2006 alipata udahili chuo cha ushirika na biashara Moshi, wakati huo kikiwa chuo kikuu kishiriki cha SUA, kwa kutumia vyeti vya certificate ya Nyegezi na diploma ya Mbegani. Alidahiliwa kwa kozi ya BA in Corporate Management and Accounting. Mwaka 2007 alimaliza first year, lakini akashindwa kuendelea na second year baada ya kupata supplementary 6 kati ya course 8 alizokuwa akisoma, akawa discontinued. Mwaka huo huo 2007 akaomba admission upya, lakini akamaliza first year akiwa na carry 3, akamaliza first year akiwa na carries 3 ambazo alienda nazo second year. Mwaka 2008 huo mwaka akiwa second year akapata supplementary 4 kati ya course 8 alizokuwa akisoma, akawa na mzigo wa carry over na supplementary. Nadhani Unaelewa nikisema carry over na supplemental. Kufuatia hali hiyo akaamua kuacha chuo. Mwaka 2008 akaenda kujaribu kuomba udahili chuo kikuu SUA kwa mara nyingine, lakini akakosa. Mwaka 2009 akarudi tena MUCOS BS kwa udahili mpya. Akaachana na SMA akachagua Community and Economic Development CED. Mwaka 2012 akahitimu shahada ya kwanza ya Community and Economic Development kwa jina la Paul Makonda badala ya majina yake halisi ya Daud Albert Bashite. Jina la Makonda analitumia baada ya kula kiapo mahakamani kubadili jina. Cheti cha form 4 kinasomeka Pro C Muyenge, lakini vyeti vya elimu ya juu vinasomeka Pro C Makonda baada ya kuapa mahakamani. Ndugu Daudi Albert Bashite ameoa mwaka 2009. Daudi Bashite ana watoto watatu kwa rekodi ambazo zimesimama. Anaitwa Kigan. Mwaka 2016 aliteuliwa na marehemu Rais John Magufuli kuwa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Magufuli alimjua Makonda kupitia marehemu Samuel Sitta, kwani Magufuli na Samuel Sitta walikuwa marafiki sana. Mwaka 2020 aliacha ukuu wa mkoa kwa hiari yake na kuamua kwenda kugombea nafasi ya ubunge kupitia CCM huko Kigamboni, akiwa pamoja na mbunge anayetetea kiti chake Faustine Ndugulile, ambapo katika mchakato huo alishindwa vibaya na Ndugulile akatangazwa na chama kuwa ndiye atakayegombea ubunge kwa tiketi ya CCM. Haya yameandaliwa na Dhurkadi Madara kutoka Morogoro, lakini Makonda ana mengi ya kujifunza kutoka kwake, mpambanaji kwelikweli. Tutaendelea katika sehemu inayofuata. Kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha.